Mshale wa saa.
Hii ni Dino Television na leo katika mshale wa saa tunazungumzia matokeo ya chanya ya kukua kwa teknolojia. Kuna mimi mwanzo mpaka tamati wa kuzifahamu kampuni 10 bora za simu duniani kwa mwaka 2021. Kampuni ya kwanza kabisa inaitwa Samsung. Ni kampuni ya vifaa vya umeme iliyopo Korea Kusini. Wanashika nafasi ya kwanza kutokana na ubora wa simu zao kama Galaxy 20, Galaxy S11, Note 10 na kadhalika. Kampuni ya pili inaitwa Huawei. Hii ni kampuni kutoka China, waanzilishi wa teknolojia ya 5G. Wana matoleo matatu ya simu kama Huawei P30 Pro, Mate X, Mate 20 Pro na kadhalika. Pato lao linakadiriwa kuwa US dola 121.71 kwa mwaka. Kampuni ya tatu inaitwa Apple iPhone. Hii ni kampuni kutoka nchini Marekani ambayo ina mfumo wake wa kujiendesha wa aina ya iOS. Wana simu kama iPhone 11, iPhone 12 Pro, iPhone X, iPhone XL na kadhalika. Pato lao linakadiriwa kuwa US dola 33.3 kwa robo ya mwaka. Kampuni ya nne inaitwa Xiaomi Mi. Hii ni kampuni nyingine kutoka China. Mi inasimama badala ya neno mobile internet. Wamewekeza kwenye simu, TV, viatu na kadhalika. Wana simu kama Xiaomi M9, Xiaomi 8 Pro, Mi Mix 3 na kadhalika. Pato lao kubwa linakadiriwa kuwa dola 494 kwa theluthi ya mwaka. Na kampuni ya tano inaitwa Oppo. Hii ni kampuni nyingine kutokea nchini China iliyoanzishwa mwaka 2016. Ipo pamoja na Vivo, OnePlus na Realme. Wana simu kama Oppo A31, F11, F15, A5, A9 na kadhalika. Kampuni nyingine ya sita inaitwa Vivo. Hii ni kampuni nyingine kutoka China iliyoanzishwa mwaka 2011 hadi 2015, ikaingia kwenye 10 bora kwa mara ya kwanza. Wana simu kama Vivo XZ, Vivo 11 Pro, S1 Pro, V5 Pro na kadhalika. Kampuni hii imesambazwa zaidi ya simu milioni 103 katika dunia. Kampuni nyingine ya saba inaitwa Motorola. Ilianzishwa mwaka 1928 pale Marekani. Mwaka 2007 hadi mwaka 2009 iliyumba kiuchumi, lakini mwaka 2011 ikaja kivingine. Wana simu kama RAZR, Mate X, Motorola 24 na kadhalika. Kampuni nyingine ya nane inaitwa Lenovo. Hii ni kampuni nyingine kutoka nchini China. Inatengeneza simu, kompyuta na vifaa vingine vya umeme. Pia kwenye simu hawapo nyuma sana, japo walinakili idea ya iPhone. Wanatengeneza kama Lenovo 72 Plus, P2, K6 Power na kadhalika. Lakini kampuni ya tisa inaitwa LG. Hii ni kampuni nyingine ya pili kutoka Korea Kusini. LG inasimama kama Life Goods. Wana simu kama LG W10, Alpha K4 na kadhalika. Kampuni ya mwisho kabisa namba 10 ni Nokia. Hii ni kampuni ya Nokia inatufungia 10 bora yetu. Ni kampuni kutoka Finland. Wana simu kama Nokia 2.3, Nokia 110, Nokia 2.2 na kadhalika. Nipende kukushukuru pia kwa time yako kufuatilia makala hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Ulikuwa na mimi Dennis Denominator, na makala hii imeandikwa na Ima Debrest. Mfollow katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter, anatumia jina la Ima Debrest.